Watoto viziwi wanaosoma katika shule ya msingi maalumu ya Mugeza Viziwi iliyopo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali, taasisi binafsi na wadau wengine wenye uwezo wa kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na majanga mbalimbali kutoa elimu kwa makundi ya watoto wenye ulemavu ili kupunguza madhara yanayoweza kuwakumba pindi yanapotokea majanga ikiwemo moto na mafuriko. Wakizungumza mara baada ya kupewa elimu ya namna ya kujiokoa pindi yanapotokea majanga ya moto iliyotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, watoto hao viziwi wamesema kwamba kutokana na elimu walioipata, hata ikitokea mlipuko wa gesi au moto wa mafuta, wamejua ni namna gani wanaweza kuuzima moto na kujiokoa.
Kwa watu wengine, kwa mfano kama viziwi, kwa mfano kwenye swala la moto, kama moto wa gesi, moto wa vitu mbalimbali unatokea, kwa watu kama viziwi ni vizuri wafundishe vitu mbalimbali kama walivyotufundisha sisi kuhusiana na mavazi, kuhusiana na vifaa mbalimbali vya kuzima kama blanketi, pamoja na mtu anavyozama majini. Kuanzia zamani mpaka sasa hivi hawajawahi kuja hapa kufundisha mambo kama hayo, lakini leo wameweza kuja, wametufundisha na tumeweza kuelewa. Kwa hiyo nashauri hata wengine waendelee kuja. Watu walikuwa wanafikiria kwa mfano kama ni nyumba inaungua, naweza wakazima vipi, moto unatokea, au nitumie kifaa gani? Sasa ndio umeona kwamba unaweza kutumia vifaa mbalimbali.
Watoto wetu hawasikii. Matokeo yake hizi elimu mara nyingi wanazikosa, na sisi katika msemo wetu wa kuongoza hii shule tunasema kwamba watoto wetu, moto yetu inasema through eyes we hear, ikiwa ina maana kwamba sisi kusikia kwetu ni pale tunapotumia macho yetu. Kwa hiyo unapofanya kazi hizi ukaonyesha kwa vitendo, tayari unakuwa umewafanya waelewe zaidi.
Mara nyingi huwa tunatoa elimu kwenye shule ambazo zina watoto wasiokuwa na mapungufu kama hawa. Kwa kuliona hili, kundi hili limesahaulika sana, huwa halipewi kipaumbele. Hiyo ndo sababu ambayo imetufanya leo sisi tuje kutoa elimu kwenye shule hii ambayo ina watoto wenye ulemavu wa kutokusikia vizuri.